Ambavyo vinapatikana ndani ya tarafa ya Ngorongoro. Kuna tangazo ambalo limetoka jana usiku, tumepata kupitia tovuti ya Wizara ya TAMISEMI ambayo imetoka kwa GN namba 673 na 674, ambayo pamoja na kwamba imetoa taarifa ya kufuta vijiji vingine, lakini hiyo GN imefuta vijiji 25, kata 11 na vitongoji 96 ambazo zinapatikana katika tarafa ya Ngorongoro. Tunataka kuambia serikali kwamba walichofanya ni kukiuka haki zetu, kwa sababu ukiangalia katika ibara ya 145 na 146 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatamka kwamba kuna mamlaka ya umma ambayo inaletwa karibu na watu, ambayo kupitia vijiji ndio maana tunakuwa na hizo tawala za ngazi ya vijiji, kata, tarafa mpaka vitongoji. Kwa hiyo tunataka kusema kwamba tunataka serikali kwa haraka sana wakanushe hiyo ambacho wamefanya, kwa sababu inakiuka haki zetu na tunakosa wawakilishi kama wananchi, kwa sababu kuanzia tarehe 2 mwezi wa 8 ambayo hiyo GN imefutwa, leo hakuna hata kijiji kimoja ambaye kina kiongozi na wala hakuna kijiji chochote ambaye ina mwakilishi ambaye anamwakilisha kwa namna yoyote. Kwa mfano, kuna madiwani wetu ambao wako hapa leo hii hawatambuliki kisheria kuanzia tarehe 2 mwezi wa 8, tangu siku hiyo ambayo GN imetoka. Kwa hiyo tunaomba serikali kwa haraka sana wakanushe hiyo, kwa sababu mnakiuka haki zetu. Lakini pia kuna ibara ya 5 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inatamka kwamba kuna vitu vinne ambavyo vinamnyima mtu kupiga kura. Kitu cha kwanza, sio raia wa Tanzania. Cha pili, mtu ambaye hana akili timamu. Cha tatu, mfungwa wa makosa makubwa. Cha nne, ni mtu ambaye umri wake haueleweki. Sasa nataka niwaambie, nataka nijibu na nyewe wananchi kwamba je, sisi ni raia wa Sudan? Hapana. Sisi ni raia wa Sudan? Hapana. Je, sisi hatuna akili timamu? Hapana. Je, sisi